Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Kingine ambacho tunaangalia michezo, tukihamishia katika michezo ile ambayo inasemekana kwamba ni viwanja vya Kaunda na viwanja vya Simba Sport Club kule. Wengi vyombo vya habari au TV online wenzetu walirusha kwamba uwanja wa Simba na Kaunda umezuiliwa kufanyiwa mazoezi au kuendelea na ujenzi. Iliyopo ni kwamba sisi Vumbua TV tumepitia jana uwanja wa Simba uko vizuri, wala uwanja wa Simba hauzuiliwi na maji, upo juu kabisa na upo katika mtaa wa Bunju, lakini uwanja wa Yanga upo Jangwani, na hiyo jangwa ndio hiyo linalotunza maji. Ukisikia jangwa ujue maji yanapita na mchanga upo. Kwa Jangwani huku Yanga Sport Club ndiko walikojenga majengo yao ambako ndo makao makuu ya Yanga Sport Club. Na hiyo ni ndege inayopita hapo ili kuangalia mafuriko, sio kwamba ilikuwa inapita tu, ilikuwa inazunguka katika mtaa wa Jangwani ili kuangalia mafuriko yaliyoikumba Yanga Sport Club.
Ko wanakagua eti
Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV.
ko kwamba nakagua eti,
Ndege hiyo ilikuja ni ndege ya jeshi ambayo imekuja kwa ajili ya kucheki
ila wanajeshi kumbe ndo kazi zao, ina maana tuangalie kama tuko salama eti.
kwa ajili ya kucheki vitu vinavyoitwa yani mafuriko ambayo yameikumba jangwa la Yanga Sport Club na uwanja wao, na nyumba nyingi sana zikizama zikibaki paa tu kuonekana, lakini huwezi jua kuwa hapa kuna nyumba, lakini nyumba ipo kabisa imezama. Maji ya leo ilikuwa ni gumzo katika mioyoni mwa watu na akilini mwa watu, na wengi sana wanaokaa huku wamepata matatizo sana, na hiki ni kipindi ambacho bado kitaendelea kuwepo, sababu ni kipindi cha mwanzo kabisa, mwezi wa 12.
Ndo walipo wenyewe. Ah, mna mwendo kasi leo.
Ukicheki ndo nyumba hizo zilizozama, na hao ni watu ambao wanachukua matukio na kucheki kwamba jinsi gani uwanja wa Kaunda upo. Uwanja wa Kaunda umetulia, uwanja wa Kaunda uko vibaya, uwanja wa Kaunda ni maji tupu, uwanja wa Kaunda umekuwa matope tu.
Ampuzi alikula hela tu, ina maana
Katika yote kwa yote hayo tunaongea kuhusu uwanja wa Kaunda. Sisi wanavumbua TV kwa nini tumeamua kupitia huku na kuangalia uwanja wa Kaunda ulivyo.
Mbongo naye alikuwepo.
Uwanja wa Kaunda ni uwanja wa timu kubwa ambao Yanga Sport Club wapo hapo. Ni lazima tungepitia ili tuwaambie waweze kujua yote hawa waandishi wa habari na wadau wetu walio subscribe TV yetu na kufuatilia TV yetu. Kwa kitu cha kwanza tunakuja ili kuwaletea hizi habari muweze kupata yale ambayo yamejiri katika habari hizi za michezo kupitia uwanja wa Yanga. Tumeripoti mafuriko haya kupitia michezo, maana sisi ni wa michezo mda, na vile vile huu uwanja ni uwanja wa michezo wa Yanga Sport Club, na klabu kubwa ya Yanga Sport Club imetulia hapa, ndipo makazi makuu ya kwao wameweka hapa. Kama unavyoona hayo maji ni maji ambayo yapo katika uwanja wa Kaunda na barabarani na jangwa kabisa, jangwa ambalo liko pembezoni mwa jengo hili. Hii ni sehemu ya mwisho huku kwa uwanja wa Yanga ambao unaitwa uwanja wa Kaunda. Sio sehemu ya mwisho, ni sehemu ambao uwanja unaendelea kulikuwa na project ya kwamba waweke vifushi, lakini maji ndio hivyo yamezidi kasi. Na hiyo ndege unayoiona ni ndege ambayo ilikuja kucheki usalama wa hapa, na uwanja umetapakaa maji. Magari yale unayoona kwa mbali yale ni magari ambayo yalikuja kwa ajili yale yameshindwa kupita kwenye barabara, sababu hapa unapaona hapo kuna sehemu ya barabara, lakini maji yameziba na magari hayawezi kupita. Kwa magari yametulia, yamepaki sehemu ya juu. Asante sana, endelea kusubscribe Vumbua TV, na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.